Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hiyo kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele inayotokea hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Ulipo tupo, tunakuwa tunakufikia na taarifa zetu kemkem za kimichezo, burudani, ukiweza kushuhudia nini ambao anaweza kujiri kwa sasa. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment, tukiweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa mabingwa Young African, mabingwa mara 28 wakienda kuitafuta ya 29 kwenye upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kumbuka Young African wana pointi 68 kileleni wakiwa wamecheza michezo 26, tofauti ya alama 5 tu, akiweza kumwacha mpinzani wake Simba Sport Club kwenye jambo hilo la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa ukiachana hivyo, Yanga unafahamu kabisa wanashiriki mashindano makubwa kabisa, kombe la shirikisho barani Afrika, na unafahamu kwamba sasa hivi wapo katika hatua ya robo finali wakiweza kuitafuta nusu finali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika, kombe kubwa kabisa ambalo linatambulika kwa nyanja zote kimataifa na hata kitaifa. Hapa ni jambo kubwa kabisa kwa Young African. Sasa uliweza kushuhudia mchezo ambao waliweza kucheza mchezo wa raundi ya kwanza, Young African akiweza kutanguliza mguu mmoja kuelekea hatua ya nusu fainali. Sasa hiyo ni baada ya kuweza kushinda mabao 2-0, au ukiweza kushuhudia kimtandika Rivers United pale nyumbani kwake. Mchezo wa raundi ya pili unatarajia kuweza kupigwa weekend ijayo, huku ukiweza kushuhudia Young African wakiweza kuhitaji kuweza kupata sare, wasiruhusu goli, na kama wakiruhusu goli bali liwe moja, ili waweze kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali, nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa katika mchezo huo kuna mambo ambayo yameweza kujiri katika mtanange huo. Moja ni kuhusiana na beki kitasa Mtanzania Bakari Nondo Mwamnyeto, kiwango ambacho alichokiweza kukionesha mpaka kuweza kutajwa. Unafahamu kabisa vyombo vingi vya habari barani Afrika vimeweza kumtaja kama miongoni mwa beki bora kabisa. Hiyo ni baada ya kuweza kutoa assist mbili jana katika mchezo ambao aliweza kucheza, ambapo uliweza kushuhudia jambo hilo likiweza kutokea katika mtanange huo, huku Fiston Mayele na akiweza kuandika magoli mawili na kuwa kinara mfungaji katika nyakati hizi ambapo ndiyo hatua ya robo fainali. Sasa jambo ambalo limeweza kuzungumzika sana ni kukosekana kwa Bernard MORRISON BM3 katika mchezo huo, huku wengi wakiwa na sababu rukuki ambazo hatujajua mpaka sasa ni nini ambacho kinachoendelea kati ya Young African na Bernard MORRISON, huku pia kocha Nasreddine Nabi. Unafahamu kwamba Bernard MORRISON aliweza kurejea, alicheza mchezo ambao waliweza kucheza pale Chamazi, ukaweza kushuhudia kwenye siku ile ambapo Yanga alishinda bao 5, aliweza kutokea katika mchezo, lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini Bernard MORRISON amekuwa akiweza kukumbwa na skendo za hapa na pale. Sasa hivi inayozungumzika ni kwamba Bernard MORRISON unaambiwa yupo katika maelewano mazuri na kikosi chake, na unaambiwa Bernard MORRISON huenda akawa ndio msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na sababu nyingi ambazo zimekuwa zikiweza kumfanya kuwa nje ya uwanja, kitendo ambacho mwalimu anashindwa kuweza kumtumia katika nyakati ambazo amekuwa akiweza kuzihitaji. Hivyo basi anapokuwa akiweza kurejea, basi mwalimu anakuwa anashindwa kuweza kumweka katika wakati gani, kwa sababu tayari kunakuwa na vijana wengine ambao wameweza kuonesha uwezo mkubwa, hivyo basi nafasi yake inakuwa ni ndogo kuweza kutokea katika mchezo husika. Mfano ni mchezo huu ambao uliopita dhidi ya Rivers United, wengi walitarajia Bernard MORRISON huenda angeanza ama angeweza kutokea hata kipindi cha pili, lakini baada yake ukuweza kumuona hata kwenye upande wa ile wachezaji wa akiba, yani substitution, kuweza kuwepo katika mtanange huu, wengi wakijiuliza nini kunani kati ya Bernard MORRISON, mbona sasa hivi wiki tena mbona imekuwa ni kimya sana upande wa Young Africa, nini Kinachojili. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasikilizia, je, Bernard MORRISON atakuja na lipi? Je, ndio itakuwa safari yake ya mwisho ndani ya kikosi cha klabu ya Young African panapo majaliwa mkataba wake ukimalizika, ama Yanga wataendelea kuweza kumvumilia na kuweza kuongeza kandarasi nyingine pale Young African? Yote yataweza kujiri ifikapo mwisho wa kandarasi yake. Je, Bernard MORRISON atasalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African huku akiwa analipwa zaidi ya milioni 20, ama ndio itakuwa mkono wa